Kuna mambo ambayo watu wanayasahau, tunayaita kweli kuu za maisha. Ni ukweli kwamba kila mwanadamu atakufa, lakini utakufa kifo cha aina gani? Na utakufa katika wakati gani? Na utakufa kwa mapenzi ya nani? Kuna watu wanakufa kwa mapenzi yao wenyewe kwa sababu wametaka kufa. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Na kuna watu wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya watu wengine. Na kuna watu wanakufa kwa sababu ya mapenzi ya shetani. Shetani ametaka tu kuwatoa roho, basi akaamua kuwatengenezea matukio ya kishetani, na wale watu wakapotea katika uhai wa dunia hii. Au mwingine tu watu kwa mapenzi yao wakakuona wewe ni kikwazo kwenye maisha yao, kwenye furaha yao, kwenye maendeleo yao, wakakuona kama pingo la chuma, wakasema tukimuondoa huyu mambo yetu yatakwenda sawa sawa. Wakatengeneza silaha za kibinadamu, ama uchawi, ama sumu, ama ujambazi, ama risasi, ama chochote, ukaondoka duniani. Huyu akufa kwa sababu Mungu ametaka, ila amekufa kwa mapenzi ya mtu au watu. Amen, amen. Lakini kuna ambaye anachoka tu kuishi, maisha yamenisumbua, sioni mimi furaha ya dunia hii, anaamua kuchukua kamba anajinyonga, au bastola akajipiga risasi, au sumu akanywa na akaondoka duniani. Au mwingine anajitupa barabarani, ghafla anagongwa na gari na anapoteza maisha yake. Hawa tunasema wamejiondoa duniani kwa mapenzi yao wenyewe.